Lakini fahamu kwamba ya talib alilm, usije ukadhani kwamba ikhlasi ni kitu chepesi. Ibada kubwa namna hii ukadhani kwamba ikhlasi ni kitu chepesi kabisa. La, ikhlasi ni kitu kizito sana. Ni jambo limewashinda watu wengi. Hata kuna watu wanaitwa kwamba wao ni maulama au ni mashaikh au kadha, lakini jambo la ikhlasi lilikuwa limewashinda hili. Nasallallahu alafia wassalam. Kwani jambo linahitaji mapambano makali sana, tayi jihad, jihadu nafs, na kuliweka mbele ya macho yako jambo hili na kujitaabisha kila mara. Wakati mwingine unaweza ukawa uko sawa sawa kabisa, mara shetani amekujia akakutoa katika njia, zikaja nia tofauti na lile na vile ulivyokuwa umedhamiria. Anakupambia jambo, anakupambia jambo, ukuta unatoka, unatoka, unatoka. Ukiuliza, kwani hapa wewe ulifata nini? Ah, nilikuja kusoma, lakini wajua ushatoka kwenye njia. Shetani ashakuondoa katika njia. Allah asipokudiriki akakurudisha katika usawa, utajikuta wanazidi kupotea kwenye njia hiyo, kwa sababu sheitani haris katika kuwatoa watu kwenye njia ya sawa, kwa sababu daima yeye yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Shetani yeye kwenye kampeni huwa anaita kundi lake na wanachama wake ili wawe katika watu wa motoni. Yeye ndo kampeni yake shetani. Kwa hiyo akikuona wewe wafanya jambo la kukusailishia kuingia katika aljanna na kukuepusha na moto, yeye anafanya juhudi ya kukutoa hapo, kwa sababu katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha kwamba katika mambo ya kumfanya mtu aingie peponi kiurahisi kabisa ni alilmu, ni kutoka kutafuta ilmu. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayeiandama njia akawa anatafuta kupitia njia hiyo, anatafuta ilmu kupitia njia hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi njia kwenda peponi. Yani njia ya mkato ya kwenda katika aljanna na njia nyepesi ya kwenda katika pepo ni jambo la kutafuta ilmu, kwa maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa shaitani akiwacha watu tu waendelee kutafuta ilmu wapate njia nyepesi ya kwenda peponi, atafeli kwenye kampeni zake. Sasa usije ukaona kwamba jambo la ikhlas ni amrun hayyinun wa yasirun, bal huwa amrun sa'bun yahtaju ila jihadi nafs. Ni jambo gumu linahitaji jihadi ya nafsi, linahitaji kila mara ujihisabu katika nafsi yako, kila mara ukae ujihisabu, je, sasa niko sawa? Nia yangu iko sawa sawa? Ujitahidi sasa katika hilo. Ukishakuwa na nia ya sawa sawa kwamba hili jambo ni la kheri na ni jambo la sawa sawa, katika faida zake kwanza utapendwa na Allah, utaridhiwa na Allah, utawafikishwa na Allah na kusahilishiwa mambo yako, na utaanza kusikia ladha ya ilmu. Yale magumu, mambo mazito ambayo wenzako wanaona kwamba ni mazito na ni magumu, kwako wewe si kitu, waona ni mepesi, kwa sababu lile unalolifanya ni jambo la kheri. Waliona ile kheri imekusaulisha tabu unazozipata, tabu za chakula, tabu za malazi, tabu za kadha, kero za watu na kadha. Sasa mimi bwana nimekuja hapa, sasa ugali wenyewe huu bwana, ili wewe huoni kile kwa sababu ya ile ladha ya kile ambacho wewe umekiingia. Lakini kama ikiwa nia ni nyingine, basi hata yale ambayo si tabu kwa kweli ni tabu, hata yale ambayo sio kero kwa kweli ni kero kubwa, na si sahali kuvumilia mpaka ubembelezwe kweli kweli. Tena bwana, wajua jambo hili, fanya subra, wajua wewe watu wakubembeleze, utasema kwa kanama yusaquna ila almaut wa hum yanzurun. Kuna watu wako namna hiyo, kana kwamba mtu akokotwa pale kwenye kifo na hali kuwatazama mwenyewe ana kumbe kheri yake, lakini watu wambembeleze, wamkalie vikao, bwana mjoka, sasa wajua kusoma kwako kuna faida. Ni ile nia bado haijaingia katika moyo, ikhlas haiko. Kwa hiyo hata yale mambo ya kawaida, wala wenzako wenda warudi wakawa wafanya mudhakara, wewe haziingii wala hazitaki.
Wala moyo wako haupo. Wafikiria mambo mengine, pengine umeacha mipira huko, umeacha game, si umeacha nini, sijui vitu gani nyinyi mwajua, vitu vipumbavu maskani umeviacha huko. Kwa hivyo ndio kushirikisha wenzangu huko saizi wenzangu huko. Waona kwamba hili unalofanya hapa halina maana yoyote. Kama sio baba mimi wala singekaa hapa. Kama si fulani mimi singekaa hapa. Wakosa kheri na tabu wapata. Lakini ukiitengeneza nia yako, Allah anakutilia baraka ndani yake. Lakini lazima uifanye juhudi ya wewe mwenyewe kuirekebisha nia yako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wale waliojipinda kwa ajili yetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na wale waliojipinda kwa ajili yetu sisi, wanafanya bidii na kujipinda na kujitahidi, sisi tutawasahilisha, tutawaongoza katika njia zetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, na hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kufanya ihsan, wenye kutenda wema. Allah yupo pamoja na wao katika kuwatia nguvu na kuwatengenezea mambo yao. Al-Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala alipokuwa akilizungumzia jambo hili la ikhlas, anasema ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kupambana na kitu chochote kilichokuwa kigumu kwangu mimi kuliko nia yangu. Nia inachomoka kila wakati, mara imeshatoka imekwenda kwingine, haiko katika ule msimamo. Ikitoka mimi nairudisha, napambana nayo. Ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, sijawahi kupambana na kitu chochote kilichokuwa kigumu juu yangu kuliko nia yangu. Maneno haya ameyataja al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam, alipokuwa akisherehesha Al-Arba'un An-Nawawiyya, Jami'ul Ulumi wal Hikam, akayataja maneno ya al-Imam Sufyan Thauri. Kwa hiyo wewe silaha yako sasa ya kuibakisha nia yako katika njia ya sawasawa ili uwe mukhlis, kitu cha kwanza ni kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunyanyua mikono kwake akusaidie, akupe msaada juu ya jambo hili. Kila mara wewe omba, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri wal-fusuqi wash-shiqaqi wan-nifaqi was-sum'ati war-riya'i. Ewe Allah, nikinge mimi na ufakiri, nikinge mimi na ukafiri, nikinge mimi na ufasik, nikinge mimi na uasi, nikinge na unafiki, nikinge mimi na kutaka kusifiwa, kusemwa na watu wanisifie, nikinge mimi na riya. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kila mara juu ya jambo hilo. Na Mtume swalla salam alikuwa akifanya hivyo, na hadithi ameitaja al-Imam al-Hakim na amesahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala katika Sahih al-Jami'. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal-kufri, Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal-kufri wal-fusuqi wash-shiqaqi wan-nifaqi was-sum'ati war-riya'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mkinge na mambo hayo, kwa sababu riya ndio kinyume cha ikhlas. Kwa hiyo omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ria ndio shirkun khafi, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anavyoeleza katika hadithi ya Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu, walladhi nafsi biyadihi la shirku akhfa min dabibin namli, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mkono wake, shirki imejificha zaidi, iko ndani zaidi kuliko kutambaa kwa mdudu chungu, kutambaa kwa sisimizi, iko ndani huko. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, je, nikufahamishe kitu ambacho ukikisoma, ukikisema yatakuondokea hayo ulionayo, uchache wake na wingi wake?
Akasema, sema Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Kithirisha pia kusema maneno haya, ewe Allah, mimi naomba hifadhi yako, unilinde mimi kukushirikisha wewe na hali ya kuwa mimi najua kwamba hii ni shirki. Naomba unikinge mimi na jambo la kukushirikisha wewe na hali ya kuwa mimi ninajua, na pia nakuomba msamaha kwa lile ambalo mimi silijui. Wa astaghfiruka ma la a'lam, na nakuomba msamaha wewe Allah kwa lile ambalo silijui. Hii ni hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa sahaba Abu Bakri radhiyallahu anhu katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad, katika kitabu chake Al-Adab al-Mufrad. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho talibul ilmi anatakiwa apambane nacho ni nia. Yani ushafika hapa sasa, kitu cha kwanza kabisa nia. Isahihishe nia yako. Jiulize, limadha tatlubu alilma, kwa nini unatafuta ilmu? Limadha kharajta min baladik wa min darik wa min baitik wa min ahlik, kwa nini umetoka nyumbani kwako, umetoka katika mji wako, umetoka kwenye nyumba yenu, umetoka kwa ahli zako na jamaa zako? Limadha? Sisi hatujui bwana, wewe ndio unayejua limadha, kwa nini. Sasa kama ikiwa hilo jawabu la hii kwa nini umetoka kwenu na kwa nini watafuta ilmu, jawabu hilo si zuri, wala usimwambie mtu. Wewe lifiche, badilisha. Badilisha na sema na Mola wako, ubadilishe moyo wako, sahih niyatak. Na jambo la kubadilisha nia si jambo kubwa, jambo dogo. Al-Imamu Al-Amiru As-San'ani rahimahullahu ta'ala ana maneno anasema, idha lam yakun lillahi fi'luka khalisa fakullu bina'in qad banayta kharabu falil'amali ikhlasu shartun idha ata وقد وافقته سنة وكتاب. Anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, idha lam yakun lillahi fi'luka khalisan, kitakapokuwa kitendo chako si kwa ajili ya Allah ni chenye kutakata. Ikiwa kitendo chako si chenye kutakata kwa ajili ya Allah, matendo yako na kitendo chako unachokifanya hakikutakata kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ndio hivyo, idha lam yakun, ikitokuwa sawa, idha lam yakun fi'luka, pindi kisipokuwa kitendo chako lillahi ni kwa ajili ya Allah, khalisan chenye kutakata, kitakapo kikuwa kitendo chako si chenye kutakata kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi anasema fakullu bina'in qad banaita kharabu, jengo lote ulilolijenga hilo ni bovu, litakuangukia mwenyewe. Ni kama mtu aliyejenga gorofa mathalan, jengo kubwa, gorofa 10, 15, 20, msingi dhaifu, ataangukiwa tu kesho na kesho kutwa litaanguka. Ndio yule ambaye anajenga jambo la ilmu kubwa bila ikhlas, itamuangamiza ile ilmu. Fakullu bina'in qad banaita kharabu, jengo lote ulilojenga hilo lenye kuharibika. Falil'amali al-ikhlasu shartun idha ata wa qad wafaqathu sunnatun wa kitabu. Pale amali inapokuwa imekuja, basi amali hiyo na sharti ambayo ni ikhlas, alafu ikawa imeafikiana na kitabu na sunna, kwa maana amali ikawa imeafikiana na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimetumia muda mwingi kulitaja jambo la ikhlas na bado sijamaliza maneno imma katika kitabu au sunna, ni ayat za Qur'ani au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno ya ahlul ilm kuhusu jambo la ikhlas, faida zake na hasara ya kukosekana kwake. Maneno ni mengi, lakini wewe kwa leo chukua hilo. Haya nilieleza, jambo la ikhlas katika amali ni jambo kubwa sana, na ndio maana utaona watu wengi wanasoma, wanahangaika, wanataabika, Na pengine mtu akahifadhi vitu vingi kweli kweli, kahifadhi Qur'ani, kahifadhi hiki, kila anachokihifadhi chaingia, lakini Allah akamuondolea baraka katika ilmu yake. Ghairu mubarak, hakuna baraka katika ilmu, wala hakuna baraka katika da'wa, hakuna baraka hata kwa anayoyasema, hakuna baraka hata kwake yeye mwenyewe katika maisha yake, hamna baraka ndani yake. Kwa nini? Kumbe alikosa msingi madhubuti kabisa katika jambo la talabul ilm. Kwa hiyo al-ibra si masala ya kutoka tunakusoma na kuhangaika huku na kule na kule, ukabeba ukahifadhi ukafanya hivi. La, kuna kitu muhimu watakiwa uwe nacho katika nafsi yako. Wallahi nakwambia, ukikosa ikhlasi katika jambo la ilmu, sheitani akawa anakuchezea katika mlango huo, utahangaika sana katika jambo hili, lakini hutafanikiwa. Hutafanikiwa. Lazima tuzungumze wazi. Tumeanza, ndio tumeanza sasa, ndio tumeingia katika mwaka huu wa mwanzo. Mimi sikujua, sikuambiwa. Tutakwambia kabisa mapema kabisa, kama wewe nia yako ni mbaya na huna mpango wa kuibadilisha, tafuta jambo jingine la kufanya. Kama ni mvuvi, katafute nyavu, sawa, uende zako baharini ukavue. Kama ni mkulima, tafuta jembe. Kama una shughuli zako nyingine za maana, fanya. Anta mahrum, Allah ameshakunyima khairi, kwa sababu man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, wal ilmu ibada, alfiqhu fi ddin ibada, na ibada haiwezi kusimama bila ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyim. Kwa hiyo tuambiana mapema kabisa katika jambo hili. Katika zile nyasaya zaidi ya 20, hii ni ya kwanza. Tayib, fattish qalbak, uchunguze moyo wako kwanza. Sema na moyo wako uchunguze, kwa nini umetoka kwenu. Umma wa Kiislamu unahitajia rijali, watu wanaume wa kisawasawa, na kusudia watu wenye rujula na wenye uthubutu katika kusimamia mambo, lakini kwa ilmu. Dawa inataka watu, na njia ya kuwapata watu ni njia ya ilmu. Talqihul adhhan, ni kuzipandikiza zile akili na kuzilea na kuzipa ilmu na maarifa. Hiyo ndiyo njia ya kuweza kusaidia Uislamu na kusaidia umma, ni kuwatengeneza watu wenye sifa za kuwa na amana ya kuibeba ilmu. Na wakikosekana watu hao, ndio dhaifu inaingia kwa Uislamu na umma huwezi kuwa juu. Lakini leo sisi tukisimama katika ilmu kisawa sawa kabisa, basi tutapata kheri na umma utaneemeka, utakuwa katika kheri. Lakini lazima tuchunge misingi yake na adabu zake, na katika adabu zake ni al-ikhlas. Leo jambo la ikhlasi limekosekana katika mujtamaa wetu kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho mtu pengine anafanya ibada ya sala au dua au tawaf au sa'i, ajichukua video na kuirusha katika mitandao watu wamuone kwamba mimi naswali, mimi naomba. Ananyanyua mikono, ya Rabbi ya Rabbi, video yamvuta pale, lete video yafutwa TikTok, Instagram, Facebook, wapi sijui. Sio ria hiyo. Maana ria maana yake ni nini? Ha? Ria tafsiri yake maana yake ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwataja wenye kukadhibisha siku ya malipo, araaita alladhi yukadhibu bid-din. Mnajua sura hiyo inaitwa suratul Maun. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin.
Alafu fawailul lilmusallin. Taratibu sasa, fawailul lilmusallin, wenye kufanyaje? Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun. Sawa, au amjui maana sura hii? Araaita alladhi yukadhibu biddin, nipe habari. Je, umemuona? Kwa maana nipe habari, akhbirni kuhusu yule mtu ambaye anaikadhibisha siku ya malipo. Ad-dini kwa maana ya malipo hapa, yaumul jazaa. Nipe habari, je, umemuona? Unamjua wewe mtu ambaye anaikadhibisha siku ya malipo? Ni yule ambaye anamsukuma yatima na mali yake, atakula mali ya yatima kwa dhulma, na wala haimizi juu ya kulishwa maskini, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, haimizi juu ya kulishwa maskini. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atoa karipio kubwa kabisa, fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, basi ole wao wale wenye kuswali ambao swala zao, katika swala zao au kuhusu swala zao wao wanapuuza, ambao swala zao wanazipuuza, hawaziswali kwa nyakati zake, hawaswali kwa kutekeleza, kwa kutimiza masharti yake na mingineyo. Alladhina hum yuraun, ambao wao wanawaonyesha watu, wataka watu wawaone kwamba waswali wao, kwamba yuko Makka, dunia nzima ijue kwamba mimi niko Makka na sasa hivi nafanya tawafu, na sasa nabusu Hajarul Aswad, na hapa nimenyanyua mikono, nilikuwa nalia nalia kweli kweli, naomba dua. Sawa, hao ni katika watu wanaohesabika ambao yukadhibuna biddin. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Riya kitu kibaya kabisa, inaburuta na kuyafuta amali zote, zinaisha. Amali njema unazozifanya zote kwa sababu ya riya zote zinabomoka zote, haibaki hata moja. Kila ulichokifanya kwa riya kinaanguka. Na miongoni mwa alama za riya ni kupenda kusifiwa. Wataka wewe ufanye amali watu wakusifu, na ukisifiwa mwenyewe uchekacheka, hela basi hujaona pale ilikuwa na hiki na hiki na hiki, waongezea na wewe. Ukisifiwa kwa kiwango fulani waona kwa nini pale kansifia vile, mnakati mimi niko zaidi ya hapo. Wajichunguze tu, wapendaje katika kusifiwa sifiwa na maneno kama haya. Watu wakikusifu, hadithi imekuja wala yasihu, yani fihi ma fihi, imekuja athar. Sawa, Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun, hey Allah, usiniadhibu kwa kile ambacho wanakisema kuhusu mimi. Waghfir li ma la ya'lamun, na unisamehe kwa yale wasiyojua. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, na unijalie mimi kuwa ni mbora zaidi kuliko vile wao wanavyodhania. Kwa sababu masala ya tazkiyatun nafsi na watu kusifiana, na wewe ukisifiwa cheka cheka pale wafurahi, kama vile waambia zid. Mtu anaweza kutajwa kwa kheri na kadha wa kadha, lakini ihimili, ibaki nafsi yako, lakini kupenda kusifiwa. Kuna watu yuhibbuna yuhmadu bima lam yafalu, wapenda kusifiwa kwa mambo ambayo hata hawajayafanya. Huyu hafidhul Qur'ani hana hata sura moja alihifadhi, zote zimemtoka, hakuna muraja, hakuna chochote. Asifiwe kwamba huyu hafidh. Wewe mwenyewe una raha katika nafsi. Sasa usiwe hivyo, talibul ilmi hawi namna hiyo, muwaffaq. Kwa hiyo Allah akikuwafikisha katika khairi akakuruzuku ikhlas, pambana isitoke ikhlas. Na miongoni mwa athari mbaya za ikhlas, utajiona tu unatoka katika njia. Huwezi kubaki katika njia ya ilmu. Taratibu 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 taratibu, wenyewe waona kwamba unafanya vizuri, lakini huyo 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 basi haijulikani umeishia wapi. Hivi bwana yule yuko wapi? Ah, ambapo siku hizi yuko huko alima mananasi kusoma, ameacha siku hizi bwana, hana lolote. Sasa yale yote.
Uliyakaa miaka mingapi sijui wayasoma wayahifadhi kadha masail, yote imepotea. A'udhu billahi min dhalik, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi min alhawri ba'da alkawr. Wallahi ni msiba mkubwa kwa sasa wewe ushajua, ushahifadhi, una masail, vitabu vya kubainikia sasa mbele yako, mara umekengeuka, umetoka, huna unachokijua, unajua kuswali tu, swala yako pia matatizo. Allahu almusta'an. Umemfanya nini Allah subhanahu wa ta'ala akakuadhibu kwa adhabu hii? Siku zote wewe utakiwa uzidi ilmu, sio upungue ilmu. Siku zote utakiwa uzidi maarifa. Kila unapokuwa katika umri elimu yako izidi na maarifa yako yazidi. Wewe mbona wapungua? Lakini katika alama mbaya, sio alama nzuri. Wallahi si katika alama nzuri, kwa sababu katika kuzidi ilmu ndio kuna fadhila na sharafu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa waqul rabbi zidni ilma, kwamba mimi nishasoma, nishajua, nishapita yale ulijua zamani, lakini utakiwa sasa hapo utoke hapo ulipo uende mbele zaidi, wewe warudi nyuma. Na mtume wako sallallahu alaihi wasallam ahimizwa, aambiwa na Allah waqul rabbi zidni ilma, sema ewe Mola wangu nizidishie ilmu. Wewe badala kuzidi bwana wapungua bwana. Ukiuliza zamani tulisoma sisi, unajua situone hivi bwana, labda umetajwa hiki, umejua hiki kidogo, yote uliyosoma umeyasahau, yote uliyosoma umeyasahau yote, umebaki kidogo, umebaki wewe tu mifupa mitupu. Allahu almusta'an. Kwa miongoni mwa alama mbaya ni hiyo. Ila leo natosha hili moja tu, tengenezeni nia zenu za kuja hapa, alafu mingine inshallah tutakuja kuyataja kwa mkupuo sasa, matano, saba, ngapi hivyo. Lakini leo chukueni hili kwanza. Umenielewa jamani? Ikhlasi ni kitu cha msingi sana, na pengine katika majlisi nyingine na mkao mwingine tutakuja kueleza katika ile ikhlas baadhi ya maneno ya kutilia nguvu zaidi juu ya suala la ikhlas katika amali. Mimi sijui wala sijui yaliyomo katika vifua vyenu, mimi najua katika nafsi yangu, sawa, na Mola wangu anajua. Siyajui yaliyomo katika vifua vyenu, lakini Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala anakujua wewe. Hata hapo ulipobadilisha sasa hivi pia kashajua kama umebadilisha nia, ajua na alishajua tangu azali. Tengeneza nia yako ya Abdullah, sahih niyatak. Alilmu la ya'diluhu shay'un idha sahhat an-niyya. Ilmu ni kitu kikubwa kabisa. Naam, kwa kumalizia tamalizia na athar ya as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Athari nzuri kuhusu masala ya ikhlas. Anasema rahimahullahu ta'ala, kaifa antum idha labisatkum fitnatun, mtakuwaje nyinyi pindi fitna itakapowavaa, ikawa nyinyi mmeingia kwenye fitna na fitna imeingia kwenu, mtakuwaje nyinyi? Itakuwaje itakapokuwa fitna imewavaa kiasi ambacho itamfanya mtu mzima akongoroke, awe mkongwe kwa sababu ya fitna hiyo, mtoto mdogo awe mzee akuwe. Fitna ambayo mpaka itafikia watu waifanye kwamba ndiyo sunna, ndiyo njia, ndiyo utaratibu. Na watu wakitaka kuiondoa hiyo fitna watasema sunna imebadilishwa. Yani jambo baya, watu itaingia fitna na jambo baya kabisa, mambo mabaya yatakayofanyika, lakini watakwenda mpaka watu wataona kwamba ndio mazuri, kiasi ambacho akija mtu kulikataza jambo hili, jamani, hili si jambo la sawa, tambua huyu anataka kubadilisha dini, anataka kutuondolea dini yetu huyu. Lile jambo baya tayari watu washalifanya kuwa ni zuri. Itakuwaje katika nyinyi wakati huo? Nyinyi mambo yatakuwaje katika wakati huo? Akaulizwa Ibn Mas'ud, mata dhalika, jambo hilo litakuja lini ya Aba Abdurrahman?
Mambo kama hayo yaweza kutokea wakati gani? Ibn Mas'ud rahimahullahu ta'ala akawaambia jambo hilo litatokea idha dhahabat ulamaukum wa kathurat juhalukum wa kathurat qurraukum, ni pale watakapoondoka wanaovioni wenu, ikawa watu wenye elimu wapo, hamkutaka kusoma, wakaondoka, wakakithiri wajinga wenu, ikawa wajinga wengi sasa, kadud, kama mafunzo, wengi, huwezi kuwahesabu kwa wingi wao. Lakini wakathurat qurraukum, wasomaji wenu wakawa ni wengi, wanaosoma kwa sauti nzuri. Imamu akipita atasoma vizuri, mtafurahi, lakini hana anachokijua. Waqallat umanaukum, na wakawa wachache wale wenye amana kwenu. Mtu mwaminifu wa kumwamini hasa kwamba bwana, hebu nishikie hizi pesa zangu, kesho najazichukua, hakuna. Ukimwachia kitu atakurusha. Kila mmoja amuogopa mwenzake, nimwachie pesa yangu ile bwana, itakuwaje bwana? Kwa sababu kukwambia bwana hukunipa, kwa kile ni kitu rahisi tu, mara moja tu hukunipa, wewe una ushahidi, nani alikuwepo? Nilikurudishia hivi. Waqallat umanaukum, na wakawa wachache wale waaminifu wenu. Waltumisati dunya biamali al-akhirah, na dunia ikatafutwa kupitia amali za akhira. Inaonekana kwamba watu wanafanya miradi mashuru'i za dini, lakini kumbe watafuta dunia. Waltumisati dunya biamali al-akhirah, dunia ikatafutwa kupitia amali ya akhira. Utamwona mtu akazana kweli kweli kwenye jambo la dini, kumbe ni mradi wa kumuingizia, kumtengezea dunia yake, lakini apita kwenye njia ya dini. Kumbe hii misikiti ni biashara za watu. Ukigusa tu maslahi yao, basi utagombana nao. Wenyewe weka msikiti wao kitega uchumi. Tena wametoa wakfu, imekuwa hivi, ilikuwaje? Kumbe ule msikiti ni kitega uchumi cha wao kupata sadaka. Kwa hiyo walitumia sati dunia biamali al-akhirah, lakini jambo baya zaidi, watufuqiha li ghairi din. Na pindi watu watakapokuwa wajifundisha dini si kwa ajili ya dini, watufuqiha li ghairi din, na pakasomwa fiqhi, watu wakajifunza, lakini si kwa ajili ya dini. Hizo fitna na hizo shari zitatokea wakati huo. Idha dhahabat ulamaukum, katika baadhi ya riwaya idha qallat ulamaukum au idha dhahabat fuqahaukum, watakapoondoka wanaovyuoni wenu ulamaukum, sawa. Wakathurat juhalukum, na wakawa wengi wajinga wenu. Waqallat wakathurat qurraukum, na wakawa wengi wasomi wenu wa Qur'an. Waqallat umanaukum, na wakawa wachache waaminifu wenu. Waltumisat ad-dunya bi'amali al-akhirah, na dunia ikatafutwa kupitia amali ya akhirah. Ile dini ikafanywa ndio dili sasa. Ikafika wakati sasa watu waitumie dini kama ndio mtaji na ndio mradi wa kupata dunia yao. Mipango inapangwa na wewe kutoona kwamba hapa kama pana dini hapa, lakini kumbe sio dini, ni mradi ili watu wapate pesa. Watufuqiha lighairi din, na pakasomwa fiqhi, pakasomwa dini, lakini si kwa ajili ya dini. Kuna mambo mengine wanayoyatafuta watu. Watu watafuta vyeo, tafuta ukubwa, tafuta madaraka, watu watafuta pesa, tafuta umaarufu na mingineyo katika mambo, watafuta sifa za watu, wasifiwe, watu waogope. Mambo yakifika huko, basi mjue kwamba fitna itawavaa. Kaifa antum idha labisatkum fitnatun yahramu fiha alkabiru, atakongoka katika fitna hiyo mzee, wayarubu fiha as-saghiru, mtoto mdogo ataonekana mzee, atakuwa mtu mzima. Fitna imewavaa na mambo maovu yamewaingia Mmeingiana nayo nyinyi, mko nayo na nyinyi na hayo mambo yako na nyinyi, yanalala mnapolala na mnalala nyinyi yanapolala mambo haya, mko nayo, mnaishi nayo. Tengenezeni nia, tuzitengeneze nia zetu katika jambo la ilmu. Tutakuwa twafanana, watu wasoma huku kwenye chuo hiki, wale wasoma kule, wale wasoma kule, lakini tutakuwa tofauti mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweze tukakaa katika majlisi moja, kikao kimoja, twafanana sote pia kwa unyenyekevu na utulivu kabisa, lakini tukawa tuko hadha fi wad wa dhaka fi wadin akhar. Huyu ikawa katika jangwa hili, bonde lile, na yule katika bonde jingine, mbali mbali kabisa, baina al-ardi was-samaa. Mkawa nyinyi mko tofauti kabisa kati ya mbingu na ardhi. Mwenzako nia yake ni lillahi rabbil alamin, wewe una nia nyingine mbali. Uone kwamba mko tofauti hapo, lakini pengine mmekaa jamb ala jamb, ubavu huu na ubavu huu, hapa kwa hapa, lakini nia zenu tofauti na mko tofauti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifeli katika jambo la nia, umefeli katika ilmu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.